شيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحاضرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله. Kwanza kabisa, kabla ya kusema chochote, ninakuamkieni kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka, maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu ni kuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu, leo nimefanywa kuwa ni msemaji wa mwisho, na mtihani ni kwamba mwisho huwa watu huchoka. Sasa kabla ya kusema chochote, naomba niwanyanyue kama nilivyowanyanyua jana. Naomba tusimame kidogo, tunyoshe viungo. Takbir, takbir. Tufanye kidogo exercise fulani hivi, alafu sasa kwa wale ambao hawajanyanyuka nyanyuke kidogo jamani. Kama mlivyosikiliza kauli yangu hii, Allah asikilize kauli zenu. Naomba tukae sasa. Mada yangu ambayo kwa kweli nimetakiwa kuifikisha kwenu, mada yangu ambayo nimetakiwa kuifikisha kwenu ni mada adhimu sana na ni mada muhimu sana, mada ambayo yahitaji muda mrefu kuizungumzia, lakini nitachukua dakika 45 mpaka 50 biidhni Rahman kuweza kuizungumza. Na muomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha, itoke katika moyo wangu iende moja kwa moja kwenda kukita katika nyoyo zenu. Ndugu zangu, anwani ya mada sikilizeni. Je, wataka mtoto wako awe mwema? Wangapi wenye watoto? Wenye watoto wangapi? Masha Allah. Yupo ambaye ameoa au ameolewa hana mtoto mpaka sasa hivi? Yupo? Kama yupo, mimi nina dawa. Kama yupo, mimi nina dawa. Mimi si mganga. Sio kusema oho, wa Tanzania washaanza mambo yao. Nina dawa, ninaitoa bure. Dawa hii dunia nzima haipatikani. Nenda katika famasi zote duniani kote haipatikani hii dawa, isipokuwa katika famasi moja tu. Ndiyo dawa iliyomfanya Nabii Zakaria alayhi salam, baada ya kukaa muda mrefu mpaka nywele zake, ndevu zake zikawa za mvi, hajapata mtoto, lakini dawa ile ndio iliyompatia mtoto. Ni dua, ndugu zangu, katika Suratul Anbiya Dua hii ukiisoma katika sijda mara 40, muujiza wa Allah utapata kuona wewe mwenyewe. Imamu wa Masjid Quba Madina kwa Mtume, Sheikh Saleh ibn Awad al-Mughamisi anasema, nilipooa nimechukua muda mrefu kupata watoto, nilikuwa nikiisoma dua hiyo kila naposali sala za usiku katika sijda, naisoma mara 40. Haikupita miezi miwili napata habari mke wangu mjamzito.
Allah Takbir.
Nianze kukupeni dawa au tuanze na nani kwanza? Dawa, eh? Suratul Anbiya, andika kama unaweza kuandika, wala usihangaike. Suratul Anbiya, Al-Anbiya ni sura ya 21, aya nambari 89, 8 9, 89. Sikiza Allah anasema nini? Wa Zakaria idh nada rabbahu, na kumbukeni Zakaria aliposimama kumnadi, kumwita Mola wake, akasemaje? Rabbi la tadharni farda, ewe Mola wangu, mpaka sasa angali sina mtoto, na kuomba usiniache mpweke, nipe mtoto kiburudisho cha jicho langu. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Dua yenyewe ni Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ukisoma hii dua katika sijda, angalia Allah anasemaje: fastajabna la, tukamwitikia haraka. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa mtoto anaitwa nani? Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na mkewe tukamtibu bila ya kwenda hospitali yoyote, tukamtengenezea, tukamponya, tukamweka sawa mke wake. Ilikuwa yaonyesha mke ndio alikuwa na problem, sawa shekhe wangu, bila kwenda kutumia kidonge, kutumia miti shamba, kutumia si kitu gani, Allah akasema tu kwamba mke wako nimemtibu na sasa unapata mtoto. Hii dawa mpe kila Muislamu anayehangaika na watoto. Ndugu zangu, unataka mtoto wako awe mwema? Naam. Kwanza kabisa tufahamu ya kuwa watoto ni neema. Watoto ni nini? Ni neema, neema kubwa sana. Mke wa Firaun, Bibi Asia, hakuzaa na Firaun,
Hapa hana kazi Sheikh.
lakini alipomwokota Musa alayhi salam, nafikiri sote tunafahamu kisa cha Musa, mamake alimtumbukiza katika kisanduku akamtupa baharini, kwa sababu Firaun alikuwa anatafuta kuwachinja watoto wa kiume kutokana na ndoto aliyoiota. Aliambiwa ndoto hii ina maana kuna mtoto wa kiume atazaliwa katika zama hizi, tena kipindi hichi kifupi, huyu ndiye atakayeondoa ufalme wako. Yeye alichofanya ni kila mwanamke mjamzito alikuwa amemwekea mjumbe wa nyumba 10, akizaa mtoto wa kiume anachinja mtoto wa kiume, na kama ni mtoto wa kike anawaacha watoto wa kike. Sanduku ambalo ndani yake aliwekwa Nabii Musa alayhi salam, kwa ajili ya kumhofia Firaun imempeleka Musa mpaka katika kasri ya Firaun. Mke wa Firaun anathibitisha mtoto ni tunda la macho, ni burudisho la macho. Akasema nini? Akasema hivi, akasema qurratu aini li walak, huyu mtoto ni kiburudisho cha jicho langu na jicho lako. La taktuluhu, msimuue, kwa sababu atakuja kutufaa. Ndugu zangu, watoto ni neema sana. Katika watoto, ama upate wa kiume au wa kike. Kati ya mtoto wa kiume na wa kike, yupi baraka zaidi na neema zaidi? Yupi? Mtoto wa kike. Japokuwa sisi wanaume, nitakwambieni mbele yenu leo, huwa hatupendi watoto wa kike. Mpaka sasa hivi shekhe, kuna wanaume akisikia mtoto nataka dume bwana. Wako watu mpaka sasa akipata mtoto wa kike hafurahi, anataka watoto wa kiume. Watoto wa kike ukiwapata watatu tu ukawalea vizuri kwa mujibu wa Uislamu, kwa tabia njema, ukawasimamia vizuri mpaka ukawaozesha salama kwa waume zao, hiyo ni hijabu yako, kinga yako kutokana na moto wa Jahannam.
Takbir!
Nyinyi ambao mna watoto wa kike alafu hamfurahii, angalieni faida ya kuwa na mtoto wa kike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu thalathu banat, yule ambaye atajaliwa mabinti watatu, watoto watatu wa kike, fasabara alaihinna, akafanya subira katika kuwalea, faat'amahunna, akawalisha, wasaqahunna, akawanywesha, wakasahunna, akawavisha. Amewasimamia kila kitu, anawachunga vizuri, anawapa haki zao vizuri. Kunna lahu hijaban minan nari yauma alqiyama, watoto hawa wa kike watakuwa kinga yake siku ya Kiyama kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani tukufu ina desturi ikizungumzia vitu vingapi? Viwili. Kinachotangulizwa mara nyingi kinakuwa bora kuliko cha pili. Wangapi mahaji hapa na mahaji wameenda Makka, wameenda kuhiji? Wangapi? Wangapi wamehiji? Subhanallah, mahaji na mahajati wachache. Namuomba Allah, semeni amin, kwa baraka zake, kwa utukufu wake na kwa baraka ya kitabu chake, asichukue roho zetu sote hapa mpaka tupeleke haji Maka na Madina. Mahujaji wakienda Makka kufanya hija au kufanya umra, wakimaliza ile ibada wameambiwa ama wanyoe nywele zote au wafanyaje, au wapunguze. Muhalliqina ruusakum wa muqassirin, nyoeni nywele zenu zote au mpunguze. Kati ya kunyoa na kupunguza, kipi bora zaidi mbele ya Allah? Kunyoa ni bora, kwa kauli ya Mtume. Alisimama Mtume akasema, Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ya Rab, walionyoa nywele zao leo wasamehe makosa yao. Waliopunguza akasema, ya Rasulullah, walmuqassirin, na sisi tuliopunguza. Akarudia tena, Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah wasameh makosa yao wale wote ambao leo wamenyoa nywele zao. Wakarudia tena waliopunguza, ya Rasulullah, na sisi tuliopunguza, walilmuqassirin. Akarudia mara tatu, ya Rab Wasameh makosa wale walionyoa. Mara ya nne akasema walilmuqassirin, ya Rab, wasameh makosa wale waliopunguza. Na hapa tunakusudia kina baba. Wanawake wanakata ncha ya nywele kipande kidogo tu, kwa sababu nywele ni urembo na mwanamke hatakiwi kukata nywele zake isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo tunakubaliana kunyoa ni bora zaidi kuliko kupunguza. Twende Suratu Shura, wakati Allah anazungumzia jinsi anavyotoa riziki ya watoto, Allah kaanza na wa kike au wa kiume. Suratu Shura aya nambari 49. Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, ufalme wote wa mbingu na ardhi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Sawa jamani? Yahabu liman yashau inatha, atampa amtakaye mtoto gani? Malizia, mtoto gani? Wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na atampa amtakaye namba mbili nani? Mtoto wa kiume. Kwa desturi ya Qur'ani ikitaja vitu viwili, cha kwanza kilichotangulizwa mara zote kinakuwa nini? Bora kuliko cha kufuatia cha pili. Kwa hiyo mtoto wa kike ni bora zaidi kuliko mtoto wa kiume. Mtume Muhammad alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Watoto saba. Kati ya wa kiume na wa kike, wepi walikuwa wengi? Wa kike walikuwa wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wote ni neema. Nimekupeni hii chache ili wale ambao wanaona kipata mtoto wa kike yeye hafurahi, aone kwamba mtoto wa kike ni kheri na mtoto wa kike ni baraka na mtoto wa kike ni hijab, ni kinga yako kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Ndugu zangu, leo nitakusomeeni haki tano au mambo matano ambayo yatapelekea watoto wetu kuwa wema. Naomba mtege sana masikio. Jambo la kwanza kabisa, kabla ya kumpata huyo mtoto, kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, mchagulie mtoto wako mama mwema na baba mwema. Unanielewa jamani ninachokisema? Kabla ya ndoa fikiria, nataka mtoto wa aina gani? Kama wataka mtoto chokora, unajua chokora? Mtoto yo, ya, yi, yu. Sawa? Wewe utajua. Na kama unataka mtoto anayesoma Qur'ani, mtoto mwema, kabla hujaoa, kabla hujaolewa, tafuta kwanza huyo mtoto wangu anayekuja, nataka nimchagulie baba mwema au mama mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawaambia wanawake, akija kuposa kwenu mwanaume mwenye sifa hizi mbili, mkubalieni haraka sana. Akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mwanaume mwenye sifa mbili, mwenye GMC gari, mwenye pesa nyingi sana, mwenye nini?
Cadillac. Cadillac.
Vyovyote itakavyokuwa. Akasema atakapokujieni mwanaume mwenye sifa mbili, mwanaume ambaye dini yake ina kuridhisheni, ana dini na ana tabia njema. Dini na tabia njema, basi muozesheni. Na mwanamke wa kuolewa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wanawake wanaolewa kwa mambo manne, yani wanaume wanapenda sifa nne kwa wanawake. Tunkahu almar'atu liarba'in, kuolewa mwanamke kwa mambo manne. Mwanaume kama hajakuoa kwa sababu ya uzuri wako, atakuoa kwa sababu ya mali yako, na kama hajakuoa kwa ajili ya mali yako, atakuoa kwa ajili ya ukoo wako, ukoo wenye heshima mkubwa unajulikana. Na kama hajakuoa kwa ajili ya ukoo wako, atakuoa kwa ajili ya dini yako. Kisha Mtume akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, kama unamtaka mke hasa, mtafute mwanamke mwenye dini, mikono yako itabarikiwa. Kwa hiyo mwanaume, kama unataka mtoto mwema, basi upate mke mwema. Mwanamke unataka mtoto mwema, pata baba mwema kwanza. Waswahili tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Bila shaka.
Huwezi kuchukua punje la mahindi au mchele au maharage. Ukipanda maharage shambani utaweza kuotesha ndizi? Itatoka nini?
Maharage.
Maharage. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuzingatie ni kitu gani? Mtoto, ukitaka mtoto mwema, tafuta mwanaume mwema wa kukuoa au tafuta mwanamke mwema wa kumuoa. Wanaume wengi tunababaika na uzuri. Sisemi kwamba usioe kwa sababu ya uzuri. Uzuri una mwisho wake, unasemaje? Hakuna uzuri unaodumu, atazeeka. Kama figa yake ni English figure, akishazaa watoto wawili watatu atakuwa Afrika figure. Ama sio? Kila uzuri, lakini dini inaondoka, tabia njema inaondoka. Hii ndugu zangu ni kitu cha kwanza kabisa. Tena wanawachuoni wanasema mchagulie mtoto wako mama mwema. Unajua mtoto, mwalimu wa kwanza wa mtoto ni nani? Mama. Nani kama mama? Hakuna kama mama. Al-ummu madrasa. Mama ni nini? Mama ni chuo. In a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Ukimwandaa mama umeandaa jamii nzima. Walimwengu, watu wa dunia wanasema mwanamke ni sehemu ya jamii, sio? Si mnasikia? Uislamu unasema mwanamke ndiyo jamii nzima. Al-ummu ustadhul usatidhati ula, mama ndio mwalimu wa kwanza kuliko walimu wote. Imamu Shafi'i nani kamfikisha pale mpaka kawa imamu? Mama yake mzazi. Baba yake alifariki akiwa mdogo. Imamu Ahmad ibn Hanbal nani kamfikisha pale alipofika? Mama yake mzazi. Chunguzeni mashekhe wakubwa duniani, maimamu mbalimbali, wallahi pale walipofika mama zao ndio wamechangia sana. Ndugu zangu, hii ni ya kwanza. Ya pili, ukioa au ukiolewa, hakikisha kabla ya kumtafuta huyo mtoto, si kuna namna ya kumtafuta? Si iko jinsi ya kumtafuta mtoto? Kama wewe na wife, mtanisamehe, kama wewe na wife mtalala kama mtu na kaka yake, mtapata mtoto? Shekhe atapatikana? Hawezi kupatikana. Wakati unataka kufanya tendo la ndoa kwa ajili ya mtoto, yani ili Allah akupe mtoto, ndio moja ya malengo ya ndoa.
Kuna dua ya kusoma, na wengi dua hii tunasahau. Tukishapagawishana tukapagawa tunasahau kila kitu. Dua ni muhimu sana ndugu zangu. Ndiyo, mtanisamehe kwa sababu vitu vingine kidogo vya aibu, na mimi nina aibu kusema kweli, siwezi kusema vitu ile straightforward, siwezi kuongea. Ndiyo tabia yangu, mashehe tunajuana. Kuna wengine wao wanaweza kusema kila kitu, lakini mimi siwezi, na Sheikh Yusuf pia ndo kabisa hawezi. Ndugu zangu, dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi iliyo sahihi kabisa. Nani anajua dua ya jimai? Manake Mtume anasema mwanamume na mwanamke kabla ya kufanya tendo la ndoa, mnajua kwamba tendo la ndoa ni ibada? Mnajua? Allahu akbar. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu wakifanya tendo la ndoa wanapata sadaqa, thawabu ya kutoa sadaka. Masahaba kashtuka, yani mtu ya Rasulullah afurahishe nafsi yake, afanye tendo la ndoa, apate raha, apate starehe, alafu na thawabu aandikiwe. Mtume akasema naam, na thawabu watapata. Akasema mnaonaje kama watafanya hali ya kuwa hawajafunga ndoa, si wamezini? Je, watapata dhambi? Wakasema masahaba watapata dhambi. Akasema basi hivyo hivyo wakifanya kwenye halali watapata thawabu. Ni ibada kubwa sana. Na ndio maana Mtume akasema mwanamke mume wake akimtaka akakataa, hana sababu, haumwi, si mgonjwa, hayuko kwenye siku, hataki tu, la'anatha almalaikatu hatta tusbih, malaika watamlaani mpaka asubuhi. Sheikh Yusuf, na mwanamke naye akimtaka mume wake akasema niache bwana, nimechoka bwana, nimechoka bwana, nalaaniwa. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u. Sheikh Yusuf anasema hajawahi kuona dalili inayosema na mwanaume akikataa mkewe akapatwa. Maanake mke naye binadamu anapata matamanio, wewe ukakataa kumtimizia matamanio yake. Yeye anasema mimi sijawahi kuona hadithi inayosema, lakini tuangalie hikma ya Mtume. Hikma ya Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
ikiwa mke kakataa mume, manake unapata huzuni, sio simanzi, si ndio? Mwanamke naye akitaka au kakataa, inafanana the same, au shida? Kama mwanaume anasema mke wangu nataka tendo la ndoa, haki yangu, mwanamke kakataa, si anaweza kwenda kuzini? Je, mwanamke naye akikwambia mume wangu nataka haki yangu, akataa, hawezi kwenda kuzini? Kwa hiyo haki sawa kwa wote jamani, eh? Haki sawa kwa wote. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kila kitu. Alimfundisha Ali. Ali mnamjua? Alioa mtoto wa Mtume anaitwa nani? Fatima. Aliwafundisha, kuna sahaba alimfundisha akishakutana na mke wake yeye anapanda kama anapanda kwenye gari. Kaambia hapana. Kuna dua. Nani anajua hii dua jamani? Bismillah. Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Kina mama sikizeni tafsiri yake. Allahumma, ewe Mola wangu, jannibna ash-shaytan, tuepushe na shaytani asije kushuhudia tendo letu la halali, asije kushuhudia ibada yetu hii. Wajannib ash-shaytana ma razaqtana, na shaitani muepushe na huyu mtoto ambaye pengine Weke mbali na mtoto ambaye pengine Allah anaweza kukupeni kupitia katika tendo hili la halali. Mtume anasema shaitani hatomkurubia mtoto wako. Nani anaharibu vijana wetu leo? Anatoboa masikio na nywele, hataki kusoma dini, hataki, hakusikilizi, hana heshima kwa majirani, hana heshima kwa watu, hana heshima kwa nani? Anachangia kwa asilimia kubwa shaitani. Kwa hiyo mpige stop kabla ya hata mimba ya mtoto kuingia kwa dua. Naeleweka Waislamu? Hii ni jambo la pili. Jambo la tatu, mtoto akizaliwa kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanyaje? Uyafanye. Hadithi hii wako ambao wanaitia doa, lakini wengi katika maulamaa hadithi hii wanaikubali, hasa Ibn Qayyim ameitaja katika maeneo mbali mbali. Umpigie adhana. Nakumbuka kuwapigia adhana watoto wenu wakizaliwa, au ndo mko duniani mnasahau? Mnapigia adhana, kisha kumpa jina zuri, jina zuri. Ukimwita mtoto wako Shida, atakuwa shida siku zote. Ukimwita mtoto wako Tabu, atakuwa tabu siku zote. Sisi tu Tanzania tuna majina ya ajabu shekhe. Mtoto anaitwa Sikudhani, mtoto anaitwa Shida. Itakuwa shida kila siku shekhe, itakuwa tabu kila siku. Mpe jina zuri. Masawa atuambie mwenyewe maana yake nini Masawa. Mpe jina zuri mtoto wako, na si lazima iwe jina la Kiarabu. Naeleweka jamani? Sio lazima iwe jina la Kiarabu. Ijapo Mtume alipoulizwa jina zuri akasema Abdullah, jina zuri, Abdurrahman, jina zuri, Al-Harith, jina zuri. Yale majina yaliyothibiti sawa, lakini sio lazima iwe jina la Kiarabu, iwe jina zuri yenye maana nzuri. Na yafaa kumpa mtoto jina siku ile ulipomzaa. Hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa mara nyingi pia alikuwa anampa mtoto jina siku ya saba. Kwa hiyo zote mbili zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomzaa mtoto wake Ibrahim alimpa jina siku ile. Kisha ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa aqiqa. Mshawahi kusikia? Mnawafanyia watoto wenu aqiqa jamani? Mtoto wa kiume mbuzi wangapi? Mtoto wa kike mbuzi wangapi? Mmoja. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mwanaume anachukua mara mbili ya mwanamke. Na mbuzi wa aqiqa hana masharti kama mnavyoambiwa, mifupa usivunje, itakuwa hivi. Mambo yetu ya Afrika hiyo haipo kwenye dini. Billah, unaweza kumpika mbuzi bila kumvunja vunja mifupa? Kina mama, kuna jungu kubwa, sufuria la kumuingiza mzima mzima mbuzi. Akishachinjwa anachunwa ngozi, baadaye unakatakata vipande vipande ili upate urahisi wa kumpika. Kwenye kupika eti wanakatakata, kwenye kula mfupa usivunje. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, kwa nini mfupa usivunje? Akasema ukivunja mfupa mtoto wako atakuja kuvunjika mfupa ule ule. Jamani, hii kweli sawa? Kwanza raha ya nyama shekhe na mfupa pia upigana nayo. Unasemaje? Ule nyama bila ya mfupa kidogo mnatangata jamani. Hakika mtoto wako umfanyie. Ndugu zangu, jambo la nne hapa nataka tuzingatie sana. Moja ya mambo ya misingi sana ya kukufanya mtoto wako awe mwema ni dua zako wewe mzazi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalatha da'awat mustajabat, dua tatu, dua za aina tatu, dua za watu watatu zinapokelewa haraka na Allah, hairejeshwi hata kidogo. Duaul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Dua yako ni bora kuliko dua ya Sheikh Kishki, dua ya Sheikh Yusuf, dua ya Sheikh nani kwa mtoto wako. Wewe kwanza muombee, hata kwa Kiswahili, hata kwa Kiingereza English, hata Kinyarwanda, Kirundi, Kichaga, Kimombasa,
China tu pia.
Kichina, yote lugha zote zikaumba nani? Mimi na wewe hatuwezi kusikia lugha zote, lakini Allah anasikia lugha zote. Mwambie ya Rabbi, nisaidie mwanangu awe mwema. Kila unaposwali muombee mtoto wako awe mtoto mwema, mcha Mungu, mwenye kushika dini yake, mwenye kuheshimu wazazi wake na mwenye kuishi na watu kwa wema. Dua za aina tatu: dua ya mzazi kwa mtoto wake, dua ya msafiri na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Akikudhulumu mtu shekhe, ukamswalia rakaa mbili usiku, ukamba ya Rabbi, mimi mnyonge, mimi mdhaifu, fulani kanidhulumu, jamaa kaisha. Sikiliza manabii wenyewe walivyomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awapatie watoto wema. Katika Suratu Safat aya nambari 100, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia Ibrahim alayhi salam, nabii wake, Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim amepata mtoto wa kwanza akiwa ana miaka mingapi? 90. Mzee miaka 90 leo anaweza kuzaa, anaweza kupata mtoto? Mke wake alikuwa na miaka 80. Alishakata, yani hata kupata siku zake kisha sahau. Malaika wanakuja nasema, sasa utapata mtoto. Akaona aibu, kafunika uso. Aalidu wa ana ajuz, mtazaa mimi kipindi kizee? Akaambiwa, atajabina min amri llah, unastaajabu juu ya amri ya Allah? Basi Allah ile kitu cha kwanza akamwonyesha, mimi naweza kukupa mtoto ukiwa una miaka 80. Kitu cha kwanza Allah akairejesha siku zake, akapata period pale pale, akapata mtoto anakuja. Kweli kapata mtoto, anaitwa nani?
Ismail.
Anaitwa nani? Ishaq. Ismail alayhi salam.
Sema Ismail.
Ishaq alayhi salam. Mwanao anaitwa Ishaq nini? Mashekhe tunavutia sasa, mimi na mtoto anaitwa Ismail, namuuliza shekhe, nao na mtoto anaitwa Ishaq. Ndugu zangu, angalia Ibrahim aliomba dua gani? Alisema hivi, As-Safat aya nambari 100. Anasema Rabbi habli minas salihin, Rabbi nipe nini? Mtoto mwema. Manabii wanaomba watoto wema. Mimi na wewe
Ah, inaisha. Kata katika yenyewe.
asema ya Rabbi, nipe miongoni mwa watoto walio wema, miongoni mwa wema. Bali Zakaria alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran, na yeye pia anaonyesha kuomba mtoto mwema, kizazi chema. Akasema hivi, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Rabbi, Mola wangu mlezi, nipe kutoka kwako kizazi kizuri kilichokuwa chema.
Unaweza katoa hivi.
Innaka samiu du'a, hakika yako Rabbi ni mwenye kusikia dua za waja wake. Nabii Zakaria anasema katika suratu Ali Imran aya nambari 38, Tuombe sana yani ishu hapa si mtoto, mtoto mwema. Nabii Nuh alayhi salam alikuwa na mtoto, hana mtoto?
Mtoto.
Nabii Nuh alikuwa na umri miaka 950 na ndio mtume wa kwanza kuletwa duniani. Mtume wa kwanza kuletwa duniani nani ndugu zangu? Nuh. Na nabii wa kwanza kuletwa duniani nani?
Adam.
Adam alayhi salam. Kwa sababu an-nabiyyu man nubbi'a ilayhi wa lam yu'mar bit-tabligh. Nabii ni yule ambaye kaletewa wahi, Jibril kamteremkia ufunuo, amefunuliwa, kisha kuagizwa kwenda kufikisha dawa. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Wanasema Adam alayhi salam alikuwa ni nabii, lakini hakuwa na qaum, hakutumwa kwa watu. Na wengine wanasema ni Idris alayhi salam ndiyo nabii wa kwanza, lakini mtume wa kwanza Nuh alayhi salam, mtoto wake na mke wake ndio walikuwa wa kwanza kumpinga na kumkufuru. Asema inna ibni min ahli, ya Rabbi mwanangu huyu, damu yangu ya Rabbi huyu. Allah anamwambia nini? Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, si katika familia yako huyu mtoto. Kwa nini? Kwa sababu aliasi, alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unaweza ukaomba mtoto mtoto mtoto, kaja wengi hawana faida yoyote. Omba Allah akupe mtoto mwenye kheri, mtoto aliyekuwa mwema. Katika suratu Al-Ahqaf aya nambari 15, na wako katika maulama wanaosema aya hii, dua hii, kuna dua hapa inapendeza mtu akifika miaka 40 aiombe. Wangapi wamefika miaka 40? Yaani hujavuka ndio umeingia mwaka huu, wangapi? Yaani ama mmevuka au mko chini eh? Sheikh Yusuf eh? Angalia ukiwa miaka 40 Allah anaeleza, ananukuu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, hata alipofika kuwa na akili, kuwa na uwezo wa kupambanua mambo, kuwa na hikma, kufikia utu uzima. Wa balagha 40 sana, na akafikia miaka 40. Qala rabbi awzi'ni, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema
Jalalu.
hata anapofika utu uzima wake na akafikiria miaka 40, yani amefika miaka 40, husema ewe Mola wangu mlezi, niwezeshe, auzi'ni, niwezeshe an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Rabbi niwezeshe niweze kukushukuru juu ya neema zako ulizoneemesha juu yangu na juu ya neema ulizoneemesha juu ya wazazi wangu wawili.
Na ya Rabbi niwezeshe an a'mala salihan tarda, nifanye matendo mema yatakayokuridhisha wewe. Wa aslih li fi dhurriyyati, wa aslih li fi dhurriyyati. Hii manake nitengenezee familia yangu. Dua zote hizi, aya zote hizi zinaeleza miongoni mwa siri kubwa kabisa zitakazofanya watoto wetu, kizazi chetu kiwe chema ni kumwelekea sana Allah subhanahu wa